Watu wanazidi kushangaa, watu wanazidi kudondosha maoni mbalimbali, kila mmoja haamini macho yake anachokiona kwa Wema Sepetu. Watu wanadai kwamba operation gani jamani Wema Sepetu kafanya, mbona anachanganya watu? Mbona anachanganya watu? Operation yake mbona inachanganya? Wema Sepetu operation ambayo kaifanya mbona imewahi kupona haraka. Siku ya jana ilikuwa ni usiku wa hina kwa Mama Oli kuelekea siku ya 40 ya mtoto wa Wema Sepetu Oli. Kwa hivyo mastaa mbalimbali walikuwepo pale, marafiki wa Wema Sepetu kwenye hiyo hina, usiku wa hina, na maoni ya watu wanashangaa jinsi ambavyo Wema Sepetu alikuwa akiruka vigoma, kiruka na kucheza kweli kweli wakati ana mshono. Tena mshono hauna hata mwezi, tayari yuko sawa, kitu ambacho watu kimewashangaza sana. Huyu hapa anasema kwamba hakuna mzazi hapa, mtanisamehe sana. Huyu akasema kwamba kazaa bwana, kila mtu na mwili wake. Mimi wiki mbili nilikuwa nimechangamka kama Wema Sepetu, navaa jinsi nikienda kliniki mpaka watu wanashangaa wakiniona na kichanga, kichanga wanauliza mtoto wako mbona uonyeshi, kwamba mtoto wako mbona uonyeshi. Tusikalili jamani. Hapa mwishoni sijui ameandika nini. Haya, huyu anasema kwamba siku hizi kila kitu kwamba siku hizi kila, anasema siku hizi kila mtu anaupenda Uzaramo. Anasema anaona watu wa Dar es Salaam wanauishi utamaduni wetu dadangu. Akamtagi hapa Zaramo Empire. Zaramo Empire akaja akajibu akasema Wema huyu ni wa kwetu pwani kabisa huyu. Anasema uoni hafanani na wale vichogo. Huyu anasema kumbe ni wa kwetu, maana Wema Sepetu hayo majina ya Kiswahili watu wa pwani, kwamba hayo majina ya Waswahili watu wa pwani kipenzi. Okay, huyu akasema kwamba Wema Sepetu utafanya watesi wapate la kusema, maana hii ni kiboko. Huyu anasema hata mimi mtoto wangu wa pili, 2023 nilizaa Seife, ila sikupona mshono mapema hivi jamani. Huyu akaja akasema kwamba ulijiendekeza, mshono sio wa kulealea, unatakiwa uchoke sio kuupenda, na sasa hivi tofauti na zamani. Yeye anasema ngoja mimi watatu niende huko nikajionee, mbona Wema Sepetu kawahi kupona haraka hivyo? Huyu anasema kwamba mtu ana wiki tatu, anasema mtu Ana wiki 3 tu tayari kapona na alifanyia operation. Huyu akaja akasema kwamba Wema Sepetu mshono utafumuka mama. Huyu anasema hiyo operation za sasa hivi bwana zimeboreshwa sana, hongera sana kwa madaktari. Huyu akaja akasema aibu mtaona nyie wanetu. Hivyo Wema Sepetu hajui kama yeye ni mzazi, mwili bado ni mbichi jamani. Huyu akaja akasema fanya yako dada, achana na Wema. Huyu anasema huyu ana mshono kweli. Anasema mwenzetu kaundwa upya. Huyu akaja akasema kwamba jamani dada wetu si ataumwa mgongo. Huyu anasema operation mtu acheze hivyo, anaijua operation kweli huyu? Huyu anasema kwamba kila mzua janga huliwa na nduguze. Huyu akaja akasema kwamba uzazi wa Wema Sepetu ni kiboko, mna uhakika kabisa ni operation au alijifungua kawaida? Huyu akasema kwamba hivi mnafikiri siku hizi kuna mshono wa kulea? Anasema mko dunia ya Nyerere bado eh? Huyu akaja akasema usiongee kama huna mshono, si tu wenye mshono tunaelewa. Huyu akaja akasema kwamba anasema operation yake ni nzuri. Huyu anasema tusiwe na haraka wa Tanzania. Huyu akaja akasema kwamba mshono utakuwa uko kichwani, kwa sababu kwamba trust me okay whatever. Huyu akaja akasema kwamba kumtetea Wema Sepetu ni ngumu. Huyu akaja akasema njoo rafiki yangu, akamtagi hapa Zakia Faridu. Anasema operation yako wewe ikoje? Operation wako wewe ikoje? Unaweza kuyarudi kama Wema Sepetu anavyoyarudi? Anasema angesema tu amefanya surrogate. Anasema sio dhambi mbona? Huyu akaja akasema maziwa yako wapi? Ananyonyeshaga nini? Anainamaje hadi chini na kukatika na mshono wa mwezi? Anasema mnikome nina operation. Kwamba mnikome nina operation 4 never. Huyu anasema hakuna kitu hapo. Huyu anasema tafuta hela wewe. Huyu anasema mlikuwepo wakati anashonwa au kila mtu lazima ashonwe? Mimi ujue na washanganyie. Huyu anasema wanawake ndio mnaongoza kwa wivu. Mshono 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 mshono. Kwani alishonwa jicho? Hebu mwacheni dada enjoy. Huyu anasema wanataka achechemee mtu asipone. Huyu anasema yani wanawake tuna roho mbaya sana ise. Tutakuwa kuni kesho. Huyu anasema jamani, mshono mshono. Huyu anasema mtoto anahusudika akiwa bado mdogo maskini. Huyu anasema kwamba Dawema hapana mshono jamani, unavuma hivyo unawezaje? Kiukweli mshono anao, ila kwa ushauri mshono hautaki michezo. Namuogopea hadi nasisimka. Ya sasa hivi kwamba sasa hivi atakuwa yupo sawa, ila hii shughuli ikiisha hatakuwa sawa. Mungu amsaidie.